Kuna baadhi ya mastaa wa kike hapa Bongo wamebarikiwa kweli kweli, yani wana mizigo, wana shepu hadi wana shepu tena. Na leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wamebarikiwa kinoma noma, yani shape zao sio mchezo. Unajua shape sasa hivi imekuwa ndo mchongo, ndo mpango mzima. Wanawake wengi wamekuwa wakitafuta namna ya tofauti ya kutafuta shape. Wengine wamekuwa wakienda kufanya surgery ili kuongeza makalio, wengine wanavaa hadi vigodoro tu ili wawe wanaonekana poa. So ukizungumzia shape kwa wanawake sasa hivi unazungumzia kitu muhimu na kitu cha msingi sana. Kwa hiyo hapa nakuletea hii list ya mastaa wa kike ambao wana shape kinoma noma, na bila kupoteza time, ambaye unamtazama hapa, huyu anaitwa Suraya, wengi wanamfahamu kama Sanch World. Ukiwazungumzia mastaa wa kike ambao wana mizigo, yani zile shape original, basi jina la Suraya au Sanch World litashika pale kwenye nafasi ya kwanza, kwa sababu yeye ana shape sio poa, kuanzia mguu hadi shape hadi mwili wote umekaa vizuri. Yani I don't know, karithi kwa nani, labda kwa mama yake ndio atakuwa ana huo muonekano. Unajua kuna zile familia ambazo miili yao inakuwaga tu mikubwa, wanakuwa wamebarikiwa kuwa na shape, labda yeye ametokea huko, kwa sababu wengi huwaga wanafanya surgery. So ukimtazama Sanchi, yeye anapendeza akivaa nguo ya aina yoyote ile kutokana na shape yake inavyoonekana. Of course hata mwili wake uko vizuri, uko fresh kabisa, hana tumbo kubwa, so anapendeza sana kwa style yote ambayo anaivaa. Ukisema uweke wanawake watano mastaa ambao wana shape ambazo zimekaa vizuri, basi jina la Sanchi World litakuwa kwenye hiyo listi. Baada ya kumtazama Sanchi World ambaye ameingia kwenye listi yetu siku ya leo, tumemtazama vizuri kabisa. Mwingine ambaye ametokea kwenye listi yetu mwenye shape yake mjini ni Malaika Cutie. Nadhani wengi mnafahamu kwamba Malaika hapo kitambo hakuwa na shape kubwa sana kama ambayo sasa hivi. So kiufupi yeye alienda kujiongeza kidogo, akaenda kufanya surgery, kuongeza muonekano, kuongeza makalio, na sasa hivi anatikisa sana hapa mjini, anaumiza kichwa watu wengi, anaumiza macho ya wanaume wengi sana akipita sehemu mbalimbali. Of course hata ukienda kwenye page yake Instagram utaona namna ambavyo watu wanajimaliza huko. Ni noma sana, ni noma sana. Yaani huyu Malaika shape yake ni sio mchezo, yani ana shape fulani hivi kubwa kubwa mpaka kubwa tena. So yeye alifanya surgery na ukiangalia yeye anapendeza akivaa nguo ya aina yoyote ile, na uwaga anapenda sana kuvaa masuali kwa sababu ndo ambayo uwaga yanamuonyesha kwenye muonekano mzuri sana. So Malaika ameingia kwenye listi na tumemtazama hapa. Hopefully umeenjoy kumuona Malaika Cute mwenyewe, na kuachia umtazame namna ambavyo mtoto anawaka na kupendeza kinoma noma. So baada ya kumtazama Malaika ambaye na yeye ameingia kwenye listi yetu, mwanamke ambaye ana shape kinoma noma hapa Bongo, mwingine ni Posh Queen. Wengi nadhani mnafahamu hili balaa, mpaka jamaa yetu kutoka Mtwara Harmonize aliamua kidogo naye akapite aone kama yaliyomo yamo. Of course tunajua walidate kwa muda mfupi wakaachana, ni kutokana tu na mishe zao wenyewe ambazo nazijua. Lakini ukizungumzia shape, warembo ambao ni wadogo na wana shape kinoma noma, basi Posh Queen unamweka hapo juu. Posh, I don't know, sina kumbukumbu nzuri kama alifanya surgery, lakini ukiangalia shape yake sasa hivi imekuwa kubwa sana, shape yake imekuwa noma mno. Of course naye pia mwili wake upo kawaida, hana tumbo kubwa. Ukiangalia namna ambavyo anaonekana, mguu wake sio kama mguu wa Sanch ambao tumeuangalia mwanzoni kabisa, yeye yupo tu kawaida mguu wake, lakini shape yake sio mchezo. Anapendaga kuvaa vipens, suari na staili nyingine zote huaga zinamtoa na anaonekana vizuri kabisa. Ukizungumzia warembo ambao wamebarikiwa hadi sura, basi Posh anaingia kwenye hiyo list. Yani kabarikiwa shape, sura na kila kitu ambacho kinamfanya mwanamke aonekane vizuri kama ambavyo unamuona hapo. Yani sio mchezo, mtoto anajiachia kwa sababu anajiamini, shape ipo, au sio? Wewe mwenyewe unamuona namna ambavyo mtoto ana hadhi ya nyota 5 kabisa. So baada ya kumtazama Posh Queen ambaye ameingia kwenye listi, mwingine ambaye tunaenda kumtazama ni kivutio cha taifa, sio mwingine, huyu ni Hamisa Mobetto. Bana, Hamisa Mobetto amekuwa bonge la diva sasa hivi. Yani sio poa. Unajua mimi nilidhani au nilifikiri baada ya kuingia kwenye ndoa atakuwa ametulia kidogo, zile mambo za kuvaa vizuri, mambo stylish nini, itakuwa anaachana nayo, lakini ukiangalia sasa hivi anazidi kupendeza na kuonekana vizuri. Ni sio poa, yani sio mchezo. Ukiangalia anavaa fashion ambazo zinamtoa na zinamweka fresh kabisa. So Hamisa naye ameingia kwenye list, nadhani utakuwa umeenjoy kumuona miongoni mwa warembo ambao wanawaka na kupendeza kinoma noma. Baada ya kumtazama Hamisa Mobetto ambaye yeye ameingia kwenye list, kama ambavyo unamuona mtoto alivyobarikiwa shape yake original kabisa. Mwingine ambaye tunaenda kumtazama ni mwigizaji, nadhani wengi mnamfahamu, huyu ni Kidoa. Bana, Kidoa ni miongoni mwa warembo wachache sana ambao wamebarikiwa kinoma noma, wamebarikiwa kinoma noma. So ukimzungumzia Kidoa unazungumzia wale warembo ambao wana shape original kabisa. Of course ni Mnyamwezi pia, waga anavaa fashion na anapendeza kinoma noma. Ukiachana tu na uzuri na shape, lakini pia ni mrembo ambaye anayejua fashion haswa, yani akisema kupigilie vitu kwenye fashion wewe mwenyewe utakuwa una enjoy. Lakini ukiangalia mtoto amenyooka kweli kweli, yani mtoto ni aga, au sio? Ameingia kwenye listi Kidoa, tumemtazama na tena tutakuwa umeenjoy pia kumuona. Mwingine ambaye tunaenda kumtazama hapa aliingia kwenye listi yetu siku ya leo, ukiachana na Kidoa mtoto mzuri, mwingine ambaye ameingia kwenye listi ni Nicole Joyberry, kiranja mkuu mwenyewe, au sio? Mama la mama mwenye shape yake mjini. Of course Nicole tunatambua ni miongoni mwa warembo ambao wamebarikiwa kinoma noma, shape, sura, wako vizuri. Ye mwenyewe anakwambia ni diva, sio mchezo, yani ni noma sana sana. Unaweza kuona namna ambavyo anaonekana, ana ule muonekano wa kistar kabisa, yani wa kistar wa kimbelembele. Unaweza kuona namna ambavyo shape inaonekana hapo juu. Of course style za fashion za Posh Queen asilimia kubwa, of course Nicole ni magauni na visketi vifupi, swali sio sana, apendagi kuvaa swali. Nadhani labda naona mbana, yeye waga anajiachia tu na visketi nini, magauni mafupi na waga anapendeza kinoma noma. So Nicole Joyberry ndo anatumalizia list yetu siku ya leo kwenye mastaa wa kike ambao wana mizigo, wana shepu, wamebarikiwa kinoma noma. Hopefully utakuwa umeenjoy kuitazama hii listi. Umeona namna ambavyo warembo wa Bongo wamezingatia na wamewekeza kwenye swala zima la mizigo na la shape. Watu wanavaa vigodoro, watu wanaenda kufanya sajal na vitu kama hivyo. Utaniambia kwenye sehemu comment yupi ambaye mzigo wake umekaa vizuri na umekaa fresh kabisa. Nikumbushe kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili uwe kwanza kuona mizigo kama hii ambayo takuwa tunaiweka